Isaac Stumeladi na hii ni Moz Public TV, na leo tuko sehemu moja hivi na Director Pelva, mmoja kati ya madirector ambao ni chipukizi wanaofanya vizuri hapa nyumbani. Kama ulikuwa mfahamu, huyo hapa ndo Director Pelva, na ni director ambaye anafanya vitu vikali sana, na kuna kitu ambacho tulikiona amekifanya tukaona so fresh, tukikosa kupiga naye story maana tutakuwa tumeua kipaji cha hapa nyumbani. Ngoja tuanze kwa salamu afu mengine yatafuata. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Inakuwaje?
Safi.
Director Pelva, hivi labda tupe story tu kidogo ya kazi, ulianzaje, ilikuwaje mpaka ukapenda hizi kazi, nani alikuinspire kuingia kwenye kazi kama hii?
Mimi kazi yangu kabisa nilianza mwaka 2021. Alikuwa ni Brother Just kama unamfahamu sijui. Sasa hivi po zake busy huko madani. Kwa ndo hivyo.
Ya, kwa upande wa Just tunamzoea kwa upande wa movie, labda upande wa video sasa za kawaida, nani alikuinspire ukasema da napenda kuingia huko?
Kuna watu wengi tu kama Mr. Spy, Sebastini. Ya, kuna watu walinionyesha vitu kadhaa kadhaa unaweza ukafanya kwenye mziki, kwa ndo hivyo. Yeah.
Hivi yupi kati ya hao ambaye alikuonyesha kitu ambacho ulikuwa ufikiriaje kwenye maisha yako?
Yani tuseme alinifundisha zaidi sana ni Just, lakini kunionyesha vitu vingine kama vile unaweza ukafanya hivi, unaweza ukafanya hivi ni Mr. Spy.
Nzuri sana. Na wakati wewe umeingia huku, labda kuna kitu gani ambacho labda ushafanya ukasema da hiki nimeua, ukikifikishia hata hao ambao wanakuelewesha baadhi ya vitu wanasema umeua hichi?
Ya, kuna ngoma nimefanya siku hizi mbili inaitwa Mganga Family Music kama featuring nini hapa. Inaitwa Mganga. Sijui kama ni bendi gani ile nyingine. Kama yange sikumbuki.
Na labda kule kuna mautundu gani unafanya kule ambayo labda kwa mazingira hapa nyumbani hatuyazoei?
Mwenyewe unahisi ukiangalia unaweza ukasema ya kuna kitu nimefanya ka utofauti kidogo. So nahisi mwenyewe utatafuta utaangalia inaitwa Mganga. Yaani ukiingia tu YouTube pale utaandika Young Stars Music featuring Family Music Mganga, ataona tu mwanzo mwanzo tu hapa kuna kitu nimefanya. Nahisi hata director wengine hawajawahi kufanya ile.
Ona labda hicho kitu ilikuwaje, ulipataje idea kufanya kile kitu na nani alisababisha labda ufanye kitu?
Wanasemaga Mr. Spy ananiambiaga sijui ukitaka kufanya kazi natakiwaga ufanye kitu kwa ubunifu. So na mimi nilivyoangalia nikaangalia nitafanyeje ili ngoma, so unajua ilikuwa ya location moja. So nikiacha tu yani ikaekae tu kwenye location moja itafurahisha sana. Kwa nikatakiwa nitafute ka kitu nitakachokufanya ili mtu mwingine akiangalia anasema hata kama ina location moja lakini kuna kitu kwa utofauti kidogo.
Nafikiri kweli muziki wetu unafika mbali labda kwa ubunifu wenu wa direct,
Ya hapa kwetu misisi sana lakini inatembea kweli, inatembea muziki yetu ya.
au na labda matumaini ni kufika mbali
Kama mimi kweli natumaini kufika mbali. Yeah.
sana. Na kwa upande wa hapa kwetu labda kuna kundi nyingi, ni kundi zipi ambazo labda unatamani siku moja nije nifanye na kundi fulani, wewe kama director ambaye ni chipukizi wa hapa nyumbani?
Mimi kundi ya kwanza nakuwa natamani kwanza nifanye Grant Music. Kundi ya pili kuna True Music, kuna kundi nyingi natamani kufanya nazo kazi. Sema sasa hatujafikia level ya.
Ni upi director ambaye unamuona kidogo siku hizi na yeye anafanya kama unavyofanya?
Nafanya kama yani machipukizi au wale machipukizi siji amna director yoyote. Amna.
Hamna director chipukizi ambaye unamuona anafanya vizuri kama wewe?
Amna, sijaona.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na wasanii ni wengi sana hapa nyumbani. Yupo Young Chata, yuko Nelopani na wengine wengi sana. Yupi msanii ambaye unafikiria labda siku moja uje ufanye naye kazi, au labda hata akikwambia njoo ni shoot bure, labda unaweza kuenda mtu moja kwa moja, kati ya Young Chata na Yellow Pan?
Young Chata.
Na kwa nini Young Chata na sio Nelopani?
Si mtu anaangaliaga mtu anayemkubali. So mimi namkubali Young Chata sana. Hata kama nilopanda namkubali lakini sio sana kivile. Yeah.
Ona, hivi unafikiri kweli mziki wa hapa kwetu unaweza ukaenda labda tukitumia kibembe labda?
Mziki si unaenda hapa kwetu wanasikia na huko nyumbani wanasikia, so unaenda. Yeah.
Hivi kweli kibembe kinaweza kikaja kikaenea duniani kupitia hizi nyimbo zetu?
Inawezekana, inawezekana.
Yeah, inawezekana. Kila kitu si ni imani tu na dua. Kwani Kiswahili kinasikika hadi Marekani nini? Inawezekana. Yeah.
Wewe ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia mziki wa hapa nyumbani. Tukimweka pale Ave Simba na pale Rich Kelo, yupi ambaye unamuona anafanya vitu ambavyo kidogo kwa upande wako vinakuumiza akili?
Avri Simba.
Ndio.
Yeah, Avri Simba.
Ndiyo. Okay, vizuri sana. Na kwa upande sasa wa madada labda upande wa movie pale yuko Zoo Chocolate na pale yuko Edwin kwa movie ambazo wanazifanya kwa hapa nyumbani, nafikiri labda ushaziona. Ni yupi ambaye anakukosha wewe kama director?
Mimi sijawahi kufuatilia hata movie ya Edwin. So mimi nafuatilia movie sana za Uzu. Mimi naweza kusema Zu maana ndo mtu namfuatilia sana kivile.
Ndio mtu ambaye unamuelewa.
Yeah, naelewa kifupi.
Lile
Kumuelewa kumpenda.
swala la wewe kumuona Edwin anafungua lebo, labda kwa upande wako ilikaaje? Ulifikiria nini? Uliona amefanya kitu cha maana ama vipi?
Amefanya kitu cha maana. So unajua kitu kufanya kitu kikubwa inakuwa inatakiwa mwenyewe kwanza ujiwekeze. So amefanya hivyo, yani ameona mambo yake yako fresh, ndio maana ameona afanye hivyo. Hawezi ukafungua label na wakati haujakuwa na chochote. So ipo vizuri, ndio vizuri kabisa.
Ndiyo.
Yeah.
Ni utundu gani mwingine ambao unaufikiria tukiachana na huu ambao umeufanya kwenye hii ngoma ya Family Music? Ni utundu gani mwingine ambao unafikiria labda utakuja kufanya labda kwa ngoma za hivi karibuni?
Utundu ni nyingi sana. Siwezi nikasema, maana ukishasema umempatia mtu mwingine njia. Inatakiwa ikuwe kama siri yako. Yaani umeweka kama siri yako. Ukifanya hiyo ngoma ili mtu mwingine afuatilie. So ndio vizuri. Lakini nikisema hapa nataka nifanye, nataka nifanye, si mtu mwingine anasema ndio hivyo. Na anachukua na anafanya hivyo hivyo ulikuwa unataka useme.
Yaani kuna watu wako chap.
Kuna watu hapo chapu sana. Unakuta hata madirekta wakubwa, wewe unaweza kufanya kitu chako, wao wakakikopi wakakifanya ndio kinakuwa kikubwa. So mimi siwezi nikasema sijui nataka nifanye hivi, no, nitaweka kama siri yangu. Hiyo ngoma ikipatikana, nafanya hivyo.
Ndio. Labda kwa upande wa hili la nyie madirekta kuonekana kwenye movie, una lipi la kuwashauri wale madirekta wengine ambao wanaonekana kwenye movie, wewe kama director chipukizi wa hapa nyumbani?
Kuonekana kwenye mziki, inafuatana na mziki wenyewe. So hauwezi kuonekana kwenye mziki ni mziki tu. Kuna mziki mingine kama ile unakuta yani ya kuchangamka. Unaweza kuonekana, hakuna tatizo, lakini kuna mziki unakuta mtu anakufa, sijui anamlilia mke wake ameenda, unaweza kuonekana kweli. So kuna miziki mingine unaweza yani kuonekana sio vibaya, lakini wasianza yani kila mziki tu, mziki ni mziki tu unaonekana hamna. So kama naona kama kina Sebastin hapa inakuwa kila ngoma akishuti tu yupo, akishuti tu yupo, so fresh sana kivile. Inatakiwa director ni kitu, yani ni mtu anayejificha. So unajua unakaa nyuma, yani unakaa nyuma ya kamera hivi. So kila ngoma sasa ndio unaonekana. Unaweza kuonekana kwa ngoma mbili nini, si unajulikana. So ndio inakuwa kila wakati wewe upo kwenye kamera, upo kwenye kamera, so vizuri. Lakini kuonekana unaweza kuonekana, so lakini sio kila ngoma.
Vizuri sana. Ngoja niseme tu neno moja tu kwa mashabiki zako ambao wanaendelea kufuatilia Director Pelva.
Ya, wazidi kunifuatilia tu, wazidi kunifuatilia maana nawaandalia vitu vizuri sana. Nawaandalia vitu vizuri sana.
Vizuri sana. Niseme tu asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Isaac Stumelari. Bye bye.